Na vidanganyweni na au watu wenu wajinga wajinga wa machawa ndani ya serikali wanawadanganya hakuna kesi ya ICC. Subirini mtaona. Mlikuwa mna buy time, yaani hicho ndo tunachowaambia, mlikuwa mna buy time, mnatafuta namna ya kujisafisha na watu waondoe kesi ya ICC, lakini kesi ipo. Mlikuwa mnasubiriwa mtoe hiyo ripoti yenu ya Kisenge, na tunajua hakuna chochote mnachoenda kutueleza Watanganyika, hakuna mnachoenda kutueleza Watanganyika. Sisi hatuchoki na tuko sambamba na wewe. Tutahakikisha Samia na watu wako mliotoa amri na kina Muliro waliopeleka watu kwenda kuua Watanganyika Mo 29, mnawajibika. Yaani mtawajibika, mnataka hamtaki. Samia ICC utasimama na kunyongwa, utanyongwa, hautanyongwa peke yako, utanyongwa na kina Muliro, Wambura, mkuu wa majeshi na kina Makala, sijui akina nani au mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, huyo mshenzi mshenzi ambaye akili moja hana, huyo mbwa huyo takataka, na kina Makonda. Yaani nyinyi ICC lazima, hamkwepi mjomba, hamkwepi. Wale wakina Amsterdam wale sio Watanganyika mnaoweza kuwaonga rushwa, ndugu zangu. Yaani Samia, wewe cheza na takataka zako hizo ndani ya Tanzania, au wenye njaa kama wakina Chande nao wanasheria wako wa mahakamani unaweza kuwaonga wakamfunga Lissu wakamweka, hamna kesi ya maana yoyote, mnaamuamua tu kuwaweka watu magerezani. Oya, cheza na hao ndio takataka zako, sio wakina Amsterdam. Wakina Amsterdam walishapeleka kesi kitambo sana ICC, ila mmeamua kuunda tume feki mkifikiri kwamba ICC watasahau, wakina Amsterdam hawatasahau. Hawasahau kubababake, tunawasubiri na huo ujinga wenu. Alafu msifikiri kwamba kina Chande ndio maprofesa peke yake Tanzania. Yaani Tanganyika, Watanganyika tumesoma sasa hivi tunajielewa. Tuna maprofesa wengi sana na hawako upande wenu nyinyi wajinga. CCM haramu nyinyi. Ndani ya Tanganyika tunao maprofesa wengi, mtashangaa sasa, na hamna nafasi ya kujisafisha. Yaani nafasi ya nyinyi kujisafisha kwenye umoja, kwenye falme za kimataifa hamna. Hatuwaachi mpumue. Nyinyi toeni ripoti yenu na sisi tutawaandikia tunachokijua sisi. Mtajua mjui mwaka huu. Tuliwaambia kabla ya Mo 29, tukaeni turekebishe mambo, kwa sababu mkienda mnavyotaka kwa kulazimisha nchi haitatawalika. Mkafikiri ni utani. Watanganyika sio wa maboya, Watanganyika sio wasenge. Mmewatengeneza ma UVCCM kuwa wasenge huko chini, wakae wakiwaramba matako ni yao UVCCM mavimavi hao ndo mmewaweza, lakini sio sisi. Wengine tunajitambua sisi, akili zetu haziko matakoni. Yaani hatuwezi kuwa UVCCM wote. Sisi wengine tumeenda shule tunajitambua. Kwa hiyo kaa kwa kutulia Chande. Yaani Chande kaa kwa kutulia. We lete hiyo takataka yako kesho, tunaisubiri kwa hamu. Na kwanza hatulali leo. Yaani leo hatulali, tunasubiri ripoti yako. Asanteni ndugu zangu.
Dada yangu. Dasesi. Yaani hata yule mtoto wangu mdogo huwezi kumwambia huo upuuzi. Eh? Hebu muwe na aibu kidogo. Muwe na aibu. Hebu jaribuni kuwa na akili. Mjue kabisa nchi imewashinda, kabidhini nchi kwa watu. Mnajifanya nyinyi wewe. Sisi ndio wewe, bangi tunavuta na tunakula. Sisi wengine kwetu ni bangi ni mboga. Mnajifanya mna bangi. Wewe jaji, I say, Jaji Chande, sijajua ujaji wako ulikopata. Wewe ni kilaza. Yaani unatakiwa sasa hivi tumtambue Jaji Chande kwamba ni kilaza. Sijajua ujaji wake umekaa vipi, lakini wewe ni ukilaza. Ndio hizi elimu za bongo hizi za kupeana, wewe utaitwa dokta. Wewe kuanzia sasa hivi utakuwa sijui dokta wa heshima. Aliwaambia nani anachezea elimu? Mimi sijai kuona mimi udaktari wa elimu labda elimu fulani ya heshima. Hebu kwanza tuwe tunatia mkazo hata kwenye elimu, elimu yetu isichezewe. Yaani mtu akisha kaa madarakani akiwa rais, yaani kibaka elimu yake form 4 failure, mnaweza kumuita dokta. Udokta wa nini? Wa heshima. Yaani sasa hivi eti kuna mtu anaitwa daktari form 4 anaitwa daktari, hata darasani hajai kukaa. Huu ni uchizi kabisa. Tusileteane ujinga kwenye maisha ya watu. Siasa ni maisha. Hiki mnachokifanya mnagharimu maisha ya watu. Watanzania wanapata tabu.
Mwenyekiti, naomba umruhusu mtu mwingine, maana mimi tayari nimeshakasirika.
Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana ndugu wa Tanzania. Hii ni sauti ya Watanzania pembezoni zote jamani, mikoa yote na wasalimieni. Hii ni sauti ya Watanzania.
Champo,
Asante sana kaka. Tulia kidogo kaka Six, kidogo kaka Six, zima maiki kidogo kaka Six.
champo.
Utaongea, utachangia, nafasi yako ipo. Bunge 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 jamani, kuna moto jamani, mnabarikiwa na bunge hapo chini. One furaha kama kweli bunge mnapendezwa na bunge la leo, kama nakufurahisha, hebu nione furaha hapo chini, alafu mwambie hivi Jaji Chande leo ajichanganye aone, ajichanganye tu aone tu, yani ni taharuki, au sio wanangu? Jamani, nimkabishe mbunge mwingine, mheshimiwa mbunge mwingine, nadhani atakuwa ni mheshimiwa mbunge dada yetu wa nguvu, dada yetu kipenzi, amependeza kweli kweli, sauti nyororo, sauti ya kumtoa nyoka pangoni, sauti ya kumtoa Samia Ikulu. Karibu sana mheshimiwa mbunge, nafasi ni yako na kiti ni cha kwako. Karibu sana, funga goli, uwanja ni wako mheshimiwa Furawa.
Da, hatari. Asante sana Trump, asante kwa kunipatia nafasi. Moja kabisa cha kwanza nitakachoanza nacho nitasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kutupa nafasi tena kuiona siku ya leo. Tunamshukuru sana na tunamwomba atuongoze, atupe hekima na tunaomba atupe mwongozo tufikie ushindi ule tunaohitaji katika taifa letu, na imani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, atatuhurumia, atatusamehe, atatuongoza na atatupa kile tunachokihitaji katika taifa letu. Kitu kingine mimi naweza nikachangia hapo kwenye tume. Hawa tume kwa kweli hata kuwataja inaona kama wanatuletea taharuki kwenye mipango yetu, lakini mi naweza nikasema kwamba wajue tu kwamba wanatuzidishia kutupa maumivu kwenye mioyo yetu. Tena kama siku ya leo kuna watu tunajisikia vibaya, tunakumbuka ndugu zetu walivyouliwa, walivyofanyiwa vitendo vya hovyo vya ambavyo sio vya kibinadamu, lakini mwisho wa siku haki yao inakuwa inapigwa danadana, afu wanacheza na uhai wa watu, wanaona kama walokufa walikuwa pengine ni wanyama, lakini tuwaambie kwamba sisi tupo, tutahakikisha ile haki inayotakiwa kuwepo katika taifa letu itapatikana. Haki ya ndugu zetu walouliwa itapatikana, iwe usiku, iwe mchana, iwe jua, iwe ni kiza, tutapata hiyo haki na wasione kama wao ndo wana uwezo wa kufanya kila kitu, kuamua, hata iwe ni uongo, hata iwe sijui ni propaganda kama hizo wanazozifanya. Tuwaambie tu ni muda utaongea, na muda wenyewe ndo sasa hivi wataona kwa macho yao, na imani hatua zitawafikia. Ehe, hatua zita nini zitawafikia, wasione kama kwamba bado wana muda sana, wajue tu kwamba hatua ambazo zinatakiwa kuchukuliwa dhidi yao zipo njiani zinawafuata. Naweza nikachangia pia kitu kingine jamani. Kama hivi tunavyopewa hasira za asubuhi asubuhi, basi iwe ni chachu ya sisi kuamka na kufanya kile ambacho tunatakiwa kufanya. Kama ni kuamka kuchora maukuta, chora unavyoweza, sema tunatoka tarehe 7 mwezi wa 7, lakini hapa kati ikitokea kuna kitu chochote kimetufanya tutoke, tutatoka kwa nguvu zote. Chukua, andika vipeperushi, toa salamu kwa majirani, kwa wajumbe wengine huko mitaani, waambie tarehe 7 tunatoka kwa nguvu zote kukomboa taifa letu. Lakini huenda ikitokea chochote kama sasa hivi kinachoendelea, tutatoka kupambania haki ya ndugu zetu walouliwa. Ushaona. Kitu kingine pia naweza nikagusia kidogo, samani, huenda nikatoka kwenye mada, lakini nahisi nitakuwa bado nipo mule mle. Jana nilitangaza kitu kidogo sana pale mchana, nilifanya kama kugusia, lakini hatukupata tena muda wa kukiendeleza, kwamba naweza nikasema leo tutapata nafasi ya kukiendeleza. Na kitu chenyewe naweza nikasema ni kwamba tunatangaza kwamba tunaomba kila mkoa apatikane mtu, so mmoja, ni zaidi ya wawili au watatu, ambao tutaungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba kila mkoa umesambaza vipeperushi. Kila mmoja atakuwa ni kiongozi wa mwenzake, kwamba kumuuliza vipi mkoa wako, vipeperushi vipo, mbona hatujaona, mbona hivi. Kwa kila mmoja Wale tutakaopatikana katika mikoa ambayo tutapatikana, tutakaa sehemu inayoitwa Discord ambapo tutasimamiana sisi kwa sisi kuhakikisha kila mkoa una vipeperushi, kila mkoa tuone kwamba vipeperushi vipo, hamasa ipo ya vipeperushi. Kwa bila shaka kabisa na hii baada ya muda kidogo au mchana au jioni tutaendeleza hili zoezi la kwanza kupata watu ambao watatakiwa kufanya hivyo kwa uharaka zaidi, kwa sababu hatuna muda tena wa kuendelea kucheza na watu wanaotuchezea akili zetu kila siku. Naweza nikasema naishia hapo na nakabidhi maiki kwako Tram. Asante kwa kunipatia nafasi.
Ni sauti ya Watanzania. Hii ni sauti ya Watanzania jamani. Nashukuru sana kwa Mheshimiwa Flower. Jamani, jamani, tuendelee, tuendelee, tuendelee. Nione makofi hapo chini. Bunge ni la moto kabisa, bunge ni la moto, bunge ni la moto, bunge ni la moto. Jamani, nimkaribishe tena mbunge mwingine, mbunge wa nguvu tena jamani, mbunge wa nguvu jamani. Mheshimiwa God Above, dada mwenye sura nzuri, sauti nzuri, dada mwenye baraka kabisa, dada mwenye hekima kabisa. Sio yule bubu wa bungeni, sio yule bubu wa Samia yule. Sio yule bubu wa sio yule bubu ya hapana. Kwa hivyo jamani, nimkaribishe Mheshimiwa God Above. Funga mic yako God Above.
Asante, asante moderator Tram kwa nafasi hii, lakini niwapongeze wote ambao mko hapa na wote ambao mmeweza kuchangia. Mimi ninakazia pale pale kwamba wenzangu waliotangulia kusema, nadhani itoshe kusema kwamba tuna hiyo sasa, tujifunze kuwa na hasira, na kama hatuna hasira, hebu tujaribu kuwazima hata hasira. Kama hatuna hasira, tukumbuke vitu vyote ambavyo vimeshatokea kwenye nchi yetu na vinaendelea kutokea. Tusipokuwa tunafanya action, vitaendelea kutokea. Kama hivi kwa mfano taarifa ya huyo Chande hata atakapoitoa, kama hatuwezi kufanya action, hatuwezi kuwa na zile hasira za action, tutaongea na hakuna kitu tutawafanya, na watataja na watakuja na matamko mengi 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 mengi. So ndugu zangu, ni kwamba hii serikali haramu ya Kisenge wenyewe walishatujulia kabisa kwamba tunaishi na watu wa namna hii, tunaongoza, tumewateka watu wa namna hii, tutawapeleka namna hii. Sisi ndo tunatakiwa tutafute target namna ya kwenda nao sambamba. Wanasema dawa ya moto ni moto. Wao kama ni moto, inabidi na sisi tuwe moto. Inabidi tubadili gia, twende sawa na vile wanavotenda, tuwatendee sawa na vile wanavotenda, tusikae kinyonge, tusikae kinyonge kabisa. Abiudi kuna kitu amezungumza kama mmemwelewa kwamba yani hiyo tume Yani mpaka wanaunda hiyo tume kuna mtu gani asimame aseme hajui nini kilichofanyika Tanzania, Tanganyika? Yani kuchunguza kitu gani? Nani ambaye hakuona? Nani ambaye hatambui? Nani ambaye hana ufahamu? Nani ambaye hajui kilichotokea? Tume ili iweze kwenda kuchunguza sijui ujinga gani? Yani hapo nadhani ndo oh Jesus, hapo ndio tuliweza kukosea. Yani zimepoa sana, kwa hiyo inabidi tujaribu kubadilika.
Mheshimiwa, sauti yako inapata.
Unanisikia?
Hapo nasikika, hapo nasikika.
Okay. Kwa hiyo kikubwa ambacho ninaweza nikasema kwamba Watanganyika tujiandae na mengi, yaani kama ni trauma bado hatujapata, ndo kwanza tunaanza, lakini tuna nafasi kubwa sana ya kuweza kubadilisha kila kinachoendelea. Inabidi tujifunze kufanya action, ndugu zangu, ndo tufanye vitendo ili tumechi nao.
Yani inabidi to match their energy. Bila kumechi nguvu yao ni kazi bure, watatukasirisha, watafanya mambo mengi ambayo kila siku iendayo kwa Mungu sisi tutakuwa ni watu wa kuchukizwa. Kila siku iendayo kwa Mungu sisi tutakuwa ni watu wa kutamkiwa matamko ya ajabu ambayo tutakuwa kama unakaribia kupasuka. Ukishakuwa umeipenda hii nchi, umeamua kwamba upambanie hii nchi, automatically tu haipiti siku hii serikali mbovu haijakukasirisha. So kutukasirisha ni kwa sababu wamepata nafasi ya kutukasirisha na sisi ni kama vile tumewapokea. Sasa wanasema kwamba tunazaliwa mara moja, tunaishi mara moja, tutakufa mara moja. Hebu ndugu zangu, mimi nadhani ni wakati ambao tunatakiwa kuondoa uoga. Ni wakati ambao kuna baadhi ya vitu inabidi tuvivunje, taratibu nyingine inabidi tuzivunje, tupinge, tukiwaonyesha kwa vitendo. Yani kuanzia kama sasa hivi ilitakiwa kama tufanye maandamano like hatutaki hata kusikia chochote, kwa sababu tulinyamaza ni makosa yetu. Tulinyamaza waliposema kwamba imeundwa tume kwenda kuchunguza sijui usengesenge gani, yani hapo ilikuwa ni kosa letu, tukubali. Sasa hivi tukatae, tunatakiwa kukataa vikali kwamba hata kama wamepanga bado lisali moja kuja tunatakiwa hapa sasa hivi tujadili ni kitu gani tukifanye taharuki ya mtandaoni. Maandamano si lazima yale maandamano ya physical kwamba labda tuseme kwamba kwa mfano tumechelewa. Tuna uwezo hapa wa kujadili ni kitu gani tukifanye kilipuke na kiwafikie huko huko walipo, tuambie kwamba hatuhitaji hata kusikia, asijitokeze mbwa yeyote akaja kutangaza huyo Chande kwamba kutoa hayo matokeo, kwa sababu tunajua anachoenda kukifanya. Kwa sababu mwisho wa siku hata kumruhusu mtu kuongea tayari ni sisi tumeruhusu huo udhaifu, tumeruhusu watupande kichwani, tumeruhusu watamke wanavyotaka wao, tumeruhusu yani, wanakuja kutusomea nini? Kwani sisi hapa ni mataira, yani hatuna akili? Yani ni vile kama unavyoona kwamba wanaua hao maaskari wa Senge wanaua, alafu wanasema wanaenda kuchunguza. Unachunguza nini? Mtu kabisa ameuliwa, tumeona. Kwa nini hawajawahi kwenye matamko yao Kisenge tangu wameanza? Kwa nini mliwahi kusikia kwamba wanataka kuchunguza wale watu wauaji wale, wanataka kuchunguza chanzo cha maandamano? Hivi kweli, like seriously? Alafu tumekaa kila siku tunakuwa hapa, ndugu zangu, hapana, hii haiwezekani. It's big no. Ndio ni sawa kukosea, si tatizo. Sisi haya mambo hatujakulia kwenye haya mambo. Sasa tumo ndani ya hii situation ambayo tuko nayo. Tunatakiwa kuivaa na tuikabili. Kupata tatizo sio kulikimbia, inabidi tulitatue. Yani hili ni tatizo letu sisi wenyewe, ni tatizo letu sisi wenyewe. Kwa hiyo mimi nadhani hebu tujaribu kujadiliana hapa kabla hajatamka. Mimi sijui kwa sababu hata sitaki kumsikia, yani sitaki kumsikia, lakini kama wamesema labda watatoa taarifa saa 5, saa 6, saa 7, vyovyote vile, kama itakuwa bado yani haijatoka, hajasimama kuachia hilo libakuli lake, hebu tuangalie ni kitu gani tunaweza tukakifanya, hata kama ni mtandaoni kwa haraka. Tunajua comment ndio tumetuma comment za kutosha. Kila mzalendo huwezi kwenda kwenye posti yoyote ukaacha kuweka comment pale, lakini tufanye zaidi ambapo yani popote pale walipo wahisi kama tuko nao live, hata sio tu kucomment, lakini waone kama tuko nao live, kwa sababu hii dharau imekuwa ni kubwa sana. Hii dharau ni kubwa mno, na wataendelea kututamkia vingi na wataendelea kutufanyia mengi mengi mengi. Sasa nadhani tuanze kujifunza kwa wenzetu. Unaona kama kwa wenzetu nchi za wengine huwa wanaanzia kwenye matamko. Yaani kiongozi mjinga yeyote akisimama kwenye nchi yao akaanza kuzungumza kitu, kauli tu haieleweki tayari. Yaani hapo maandamano yanaanzia hapo. Hiyo ni kauli tu, hata kitu hakijafanyika. Ni mtu tu katoa kauli haieleweki kwa wananchi. Sisi ni mabosi ndugu zangu, tusisahau hilo. Kila siku wanawakumbushia, sisi ni mabosi, sisi ndo wenye nchi yetu. Yaani sisi ndo tunatakiwa tuamue nini kifanyike. Kwa sisi kama wananchi tunajua kabisa, tuna taarifa zote na tunaelewa kilichofanyika. Hatuhitaji uchunguzi. Uchunguzi wa nini? Kwamba ile ilikuwa ni movie, ilikuwa inachezwa. Ile haikuwa movie, ile haikuwa movie. Sisi tunajua, watu wache, na hatujataka. Kwani tunataka sisi? Hatutaki kitu kama hicho. So mi nadhani yani, hebu hasira ziwe ni kubwa. Kama kuna kitu ambacho huwa watu wanakula wanakuwa na hasira, basi tulishwe ama tuelekezwe kwamba ukila kitu fulani automatically tutajikuta tumekuwa na hasira. Maana naona kama tumekuwa wapole sana. Mungu tunaweza tukawa tunasaka Mungu, mbona Mungu huwa adili na wanyonge. Mungu anataka watu ambao, yani Mungu huwa anapenda watu ambao ni majasiri. Tulianzishe alafu Mungu atakuwa nyuma yetu. Yaani tukishakuwa tumelianzisha sisi, Mungu ndio anafuata. Lakini hatuwezi kukaa hapa Mungu atatusaidia. Mungu asaidiagi watu hawajielewi, hapana. Mungu mpaka day one kabisa wewe anakuumba na kuweka kwenye kiuno cha baba yako.
Unaenda kwa tumbo la mamako. Yani alisha kuona kabisa we ni jasiri. Lakini mbona tumekuja duniani tumekuwa sio jasiri? Mbona sisi tu Watanganyika ndio sio majasiri? Tumetendewa mangapi? Tunataka sababu gani? Kitu gani? Eh? Kwa hiyo mimi nadhani tukienda na hiyo taarifa tunayoisubiri, hatutakii kwanza kuisubiri. Tumekosea nafsi zetu, tumekosea masikio yetu, tunakosea midomo yetu, tunakosea kila kitu. Tunasubiri nini? Ujinga gani? Kwa vitu gani? Kwa ujinga gani? Yani sisi, yani umalaya umalaya tu anatuletea sisi. Hapana, hapana, hii ni too much. Nikija kwenye maandamano tarehe 7 mwezi wa 7, ndugu zangu, tarehe 7 mwezi wa 7 kila mtu ajiandae. Nadhani mimi mara nyingi huwa napitia, huwa najaribu kukumbuka ile before moto in 9, zile process zote alizokuwa anaelekeza Damange. Yani nakumbukia kabisa, napenda kabisa kukaa na kutulia hivi alikuwa anazungumzaje? Okay, siku ya maandamano tunatakiwa tutokeje? Tunatakiwa tutoke moja mbili, utatoka nyumbani kwenu, usiulize tunakutana wapi. No, toka ingia barabarani ama njiani kokote pale utakapokuwa, utafata mwenzako utakapoona anaelekea. Wewe uingia barabarani lazima ukute watu. Kwani usikute watu wewe unaishi wapi? Lazima ukute watu. Utakapoona watu wanaelekea na wewe elekea huko huko. Mwisho wa siku tutajikuta tumeshakuwa wengi. Unatokaje jamani? Kuvaa usivae dela, hatuendi kwenye masuala ya nini ile vigoma sijui vigoma sijui vigodoro sijui vitu gani. Tunaenda kulikomboa taifa letu, tunaenda kudai haki zetu. Kwa lazima tujiandae kiakili na kimwili, kiakili na kimwili. Kama unaweza kula kula vizuri huko, maliza shiba, tuingie barabara serious. Na this time ndugu zangu, nawaombeni tafadhali, this time tutoke mapema, tusitoke ile kwamba mambo yalikuja kupamba moto ile mida ya saa 6 saa 7 ndo yani hapo mambo sasa yanawaka moto, lakini this time tujitahidi tutoke mapema, jambo likamilike mapema. Yani sisi ile kabla watu hawajaamka mambo huku nje pamesha kuwa ni pambe. Kuzungumza tarehe 7, maanake tarehe 6 kuamkia, tarehe 6 kuamkia tarehe 7, basi jambo liwe limefanyaje, jambo liwe limeshafanyika. Nadhani hapo ndo tutaweza kwenda vizuri, tutaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tujitahidi kabisa, hiyo tarehe sio ya kukosa, tujiandae. Kama ni glucose tuwe serious, yani kama vile jambo ni lako, umeachiwa nchi peke yako, na nchi unatakiwa kufanyaje, na nchi unatakiwa kuikomboa, na nchi unatakiwa kuikomboa. So kama nchi unatakiwa kuikomboa, obviously lazima uwe umejiandaa, lazima uwe umejidhatiti. Kila mtu ajiweke kwenye nafsi kwamba nchi umeachiwa wewe. Yani kama mimi hapa God above niseme kwamba nchi nimeachiwa mimi na mimi ndo natakiwa niikomboe nchi. Nikishajipa hayo majukumu, huo umuhimu, itakuwa ni rahisi kuwa mzalendo, itakuwa ni rahisi sana kufanya kutoka moyoni, sio kutoka tu kwenye mdomoni ama kutoka wapi. So ndugu zangu, ni lazima tujitahidi, ni lazima tuhakikishe tunalikomboa hili taifa kwa nguvu zote. Utakapokuwa wewe upo umekaa au umekula ama umeenda kula ama umeenda kwenye mipira ama umeenda kucheza sijui kitu gani, tafadhali usiondoke tu hivi hivi kabla hujaelimisha watu waliokuzunguka. Haijalishi umekutana na mtu mmoja, umekutana na watu wawili, yani usijisaliti. Ukitaka kujua kwamba we ni mzalendo, jua kwamba kwa siku ya leo umekutana na watu wangapi na umeweza kuhakikisha dhana ya maandamano tarehe 7 mwezi wa 7 kulikomboa taifa letu, umejaribu kugusia, umejaribu kuelewa sisi ni mateka, tumetekwa na serikali haramu. So ndugu zangu, tusikae kizembe, tuhakikishe awareness tunaweza kujitengeneza sisi wenyewe. Tunaishi na watu, sisi sio wanyama kwamba tunaishi msituni ama tunaishi wapi. Tunaishi na watu, tuhakikishe siku kabla iishe tuwe tumejipanga kabisa, tuwe tumejipanga kabisa. So tarehe 7 kila mtu aipige kichwani, yani jaribu kufikiria hiyo tarehe 7 unavotoka, unavoenda kulikomboa taifa lako, unavyoenda kulirekebisha hili taifa angalau na kupata kile ambacho tulikuwa tumekipoteza kwa muda mrefu. Hebu jaribu kupiga picha kwamba utekaji unaisha, ufiraji unaisha, ulawitiwaji unaisha, ufisadi unaisha. Vijana wa watu tumesoma huko mpaka madigrii mpaka wapi, lakini tumekosa kazi. Tunaenda kurekebisha hiyo mifumo yote. Hebu jaribu kupiga picha, jaribu kupiga picha, na wakati unapiga hiyo picha, tafadhali usiwe peke yako, usiwe peke yako. Na hiyo tarehe hakikisha unatoka na kitambulisho chako, usisahau kabisa, hicho ni cha muhimu. Kama tunavyoelewana, andika hata namba kwenye bandika kwenye kitambulisho chako namba ya simu, yani namba ya simu na nini, ni kwa ajili ya usalama wako, lakini pia Tunatakiwa kujadiliana kwamba ikitokea wameweka lockdown, yani natakiwa tuangalie yani this time tuhakikishe kabisa tumejipanga vizuri kwamba lazima tuwe na option karibia sijui ngapi, kwamba ikitokea wameweka barrier kama D9 ni nini tunatakiwa kufanya, kwa sababu sisi tunachohitaji ni kuhakikisha tunashinda hiyo siku. Yani sio kwamba eti tutakuwa tumeshinda hata wakiweka barrier. No, lazima tuwe na option nyingi za kutosha, tusiwe na option moja kwamba wakituwekea barrier, option B ni nini? Okay, ikiwa option B labda pale walipoweka barrier ndo tulipokusanyikia, ni nini tunatakiwa kukifanya tukiwa hapo, tukiwa na hao watu? Yani lazima hivyo vitu viwepo. Kingine kabisa ambacho nina kabla sijakisahau, naombeni ndugu zangu, ili tupate matukio dunia inaendaje. Kuna wale watu vipaji vyao wao ni kupiga, ni kuchukua matukio. Kama hao watu wasingekuwepo hata Moto 9, nadhani tusingeweza kujua underground nini kinachoendelea, dunia isingeweza kutambua nini kinaendelea. Lakini tuwapongeze, tumpongeze kila mwanadamu aliyechukua kifaa chake na kurekodi na baadaye tukaona kila aina ya video. So ndugu zangu, unajua una hicho kipaji, unajua una jiposition katika sehemu nzuri ambayo una uhakika wewe kama kazi yako ni kuhakikisha unachukua matukio, chukua matukio mwanzo mpaka mwisho sehemu utakayokuwa. Wale kameramani, camera women, please, yani hakikisha hiyo siku umejiandaa vya kutosha kuanzia usiku tarehe 6, yani kuamkia tarehe 7. Maanake jambo linatakiwa lifanyike usiku ile kabla ya kuja kucha kufika saa 1 tushakamilisha kila kitu. Hiyo tunaenda kwenye mahesabu sasa, tushafanya mambo yetu mapema. So makamera man na woman tujitahidi, ama mjitahidi tafadhali, matukio yanatakiwa yachukuliwe, na matukio yakishachukuliwa sasa hivi tuwe na niwekeje hii sentensi nisije nikaonekana natukana watu. Yani tuwe na anyway sijaelewa, lakini
Sisi tukae eti turelax tu, tukae tu, tumeukumbatia umaskini, tumekumbatia vifo vya ndugu zetu, tumekumbatia wizi, tumekumbatia kila kitu, ubadhirifu, uongo, utapeli.
Thank you so much. Mtanzania.
Charlie Chaplin anajifanya Nyerere Junior, anatudanganya danganya, na sisi tunakubali kabisa. Tusikubali, tusikubali. Yaani ni hivi, ndo kwanza tufufuke, ndo kwanza tuibuke kama ambush, tuianzishe upya movement.
Recho,
Tusikubali.
Nuru, mambo vipi?
nani samani?
Mtanzania,
Omba request nani Recho? Recho omba request. Recho umeweka private simu ya nani account yako dada yangu kipenzi. Jamani mnanisikia? Naombeni kama kuna mtu ameona Recho hapo juu mpandishe.
Wewe kaka, nimemwona Tundu Lissu hapa, nimekumbuka kuna siku
Mzungu samani, naomba nikushushe mara moja.
Mtanzania, mambo vipi?
nakumbuka ile siku umeniomba video za Mafwele upigie.
Thank you.
Ah,
Nikasema mwenzio amevurugwa.
Everyone.
hujanitumia bwana Mafwele bwana. Ah, Mtanzania bwana.
Okay, nani naomba Mtanzania malizia alafu tutakaribisha mtu mwingine. Recho ujambo?
Sijambo, shikamoo.
Nimekumisi ndugu yangu upo?
Nipo. Niambie kakake.
Nimekumisi sana.
Jamani, kila mtu kufika Alhamisi ajaribu kuweka VPS.
Hatuonani.
Alhamisi mtandao yote inazimwa.
VPN.
Ndio VPN, ndio VPS, ndio vitu gani eh?
VPN dada na wewe bwana.
Ah,
VPN.
Ndio VPS hizo hizo ndio VPN, simenielewa kakake.
VPN.
VPN bwana. Mbona na hivyo?
Bwana, mimi ni mwa wa Kigoma bwana, usiniambie vya hivyo.
VPN.
Ni wangu Mbuha.
Wote wa Muha, mbona sisi wengine tunasema VPN?
Kaka Nuru, dada Recho ni mtani wangu. Waha, unajua Waha unajua Waha
Ah, mimi sivijui bwana, mimi navijulia wapi? Unajua hivyo VPN vitu gani bwana?
kwanza nashangaa Kigoma imezaa mtu mjanja kama Recho Dangwa.
Tanzania ungenitumia leo dakika 2 kama nikapiga nitaka nishuke ninyegee dakika 2.
Mi pia wa Kigoma nani wewe, na mi pia wa Kigoma, mi pia Mmanyema, mi pia Mmanyema.
Nyinyi watani zangu na appreciate sana. Hakuna mkoa ambao umekuwa na watu wa hovyo wanapelekewa sanda wa
Mtanzania na chuga sijui mniambie dakika 2 ngapiga mimi nikashuka. Haya jamani, habari zenu nyote wanaharakati.
Baba Levo anawapelekea sanda eti kitu alichokiona kwenye jimbo lake.
Tundu Lissu, subiri nani amalizie alafu utaongea. Recho usiondoke tu.
Funga mic please.
Naombeni watu wote tufollow hizi accounts ziko hapa juu. Okay, nani Tanzania malizia alafu atakuja mwingine mwingine mwingine, twende kwa dakika tatu tatu.
Okay. Issue ni kwamba sisi sasa hivi hakuna kumbwera wala kurudi nyuma. Tuko hapa kwa sababu ya kuhakikisha taifa letu linapatikana, linarudi kwenye mikono ya Watanganyika. Sisi ndo tuamue ni kiongozi gani atatuongoza au wa chama chochote atuongoze, aliye bora, ambaye atasikiliza matakwa yetu, ambaye atasikiliza shida zetu, ambaye atatatua kero zetu, ambaye atatuletea mahitaji ya msingi ikiwemo mabarabara, mahospitali, ambaye atajali kura zetu, hata kama anagombea na chama chochote kile, atajali kura zetu kuliko kujali maslahi yake mpaka anatoa ndugu zetu uhai. Kwa hiyo tusirudi nyuma, tusimbwere, tusigombane, tusipishane mawazo. Sisi tusonge mbele kuhakikisha damu za ndugu zetu zilizomwagika zisiturudie kwa kutulaani, kwa sababu tunaporudi nyuma, tunapogombana sisi kwa sisi, tunapohitilafiana sisi kwa sisi, zile damu za ndugu zetu zinaturudia sisi, kwa sababu wao walikufa, walitega vifua vyao, vichwa vyao, tumbo zao kupokea risasi ili tupone, tumalizie gurudumu. Kwa hiyo tusirudi nyuma, tusikubali kupokea laana wakati hazituhusu, ni laana za kina Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo asante, mpandishe kaka dada Lecho, mimi nimemaliza.
Recho, toa akaunti yako private ili watu wakufollow.
Ngoja, kaka Nuru,
Umeweka private dadangu. Toa private.
nilikuwa nataka kuuliza kitu kimoja kwamba mlianza kwa kuomba Mwenyezi Mungu ama ni vipi? Nataka kujua.
Tuko na Mungu kila wakati, hatujaomba ila tutaweza tukaomba muda wowote.
Tutaomba tukimaliza, si ndio?
Tuendelee
Asante.
Tutaomba, usijali.
Nilikuwa nataka kukumbusha hiyo tu, asante.
Sawa, utatubu na baada ya yale matusi uliyoporomosha, sawa?
Usinikomeshe.
Sawa. Abduli, karibu. Abdul. Sheikh Abdul. Abdul.
Naweza kuongezea Abdullah akiwa anajitayarisha. Mimi nilikuwa nataka kuongelea kitu kimoja. Ile ya tarehe 7 iko confirmed au iko confirmed? Nataka kujua hii tu, Nuru.
Nani nitakujibu. Abduli.
Okay.
Abduli mshusheni. ABM karibu. Wakichelewa dakika mbili tatu kwa unmute mnawashusha wanapanda wengine tu.
Nuru, naomba hapo hebu nigaie bwana Nuru, Nuru niombe bwana, hao wamelala hao, nigaie mimi.
Subiri kwanza Tundu, subiri kwanza. Thank you so much Ethiopian girl. God bless you. ABM mshusheni kama ABM unmute. Msichelewe jamani.
Habari kaka.
Nzuri, karibu kaka.
Asante. Mimi sina cha kuongea zaidi, napenda tu kuwasikiliza mnavyo nani. Napenda tu kwa sababu mimi ni mmojawapo ambaye sipendi hii serikali ya nani ya inavyoendeshwa. Na sipendi tu kabisa yani binafsi sipendi. Kwa hiyo mimi ni mmoja wenu ambaye napenda kitu ambacho mlichokifanya ni kizuri zaidi. Sina mengi ya kuongea, ni hayo tu.
Asante sana. ABM asante sana, tunashukuru sana na haki itashinda. Nchi yetu au kifo
Okay, ndio.
tutashinda. Ya, shukrani sana.
Sawa,
Naombeni jamani, tunamchangia Afrikana, namba ni hii hapo. Na mpaka sasa hivi tulifika milioni 2, milioni 3.
ndio.
Wait, tulifika milioni 3 kweli? Jamani, msubiri kwanza. Milioni 3 na laki za kutosha. Sintawaambia ili msije mkazembea. Kwa hiyo naombeni tuchangie. Namba hii hapo juu, changieni. Tunataka kafanye check up wakati tunaendelea kupiga nondo. Tunahitaji apate passport, tunahitaji na mambo mengine mengine. Hizo zingine zitakuwa ni za kwake, atajua yeye mwenyewe kwa sababu ameshaonyesha njia kwamba ni mpambanaji. Kwa hiyo ndio maana tunamsupport. So naombeni endeleeni kuchanga. Hiyo namba ni ya kwangu mimi, Nuru Vazi, Nuru Masunga. Yes. Nani? Okay, mwingine apande. Tundu Lissu karibu.
Mambo vipi? Habari zenu wapiganaji, makamanda wote.
Karibu sana kaka.
Okay, tunaanza na Radio 47 ya Kenya pale Tanzania. Lete baba pale Tanzania, lete baba. Jana katika pita pita zangu nilipita laini moja nikasimama laini ya Lady Na kataa maandamano, lakini laini hiyo live hiyo
Achana nao hao. Achana nao hao.
Nuru wacha kwa sababu
Achana nao hao.
Nani msijadili hizo nani tuaki. Hebu pigeni nondo za
Yesu
Usiwape tagi, usiwape tagi.
pigeni
stop, stop, stop.
okay,
Usiwape bro, achana nao
pigeni nondo za katiba.
Ongea vitu vingine, achana kuongelea hiyo live,
takataka.
Hebu
tunakuomba tafadhali.
tunabadilisha okay.
pigeni nondo za nani za hiyo tume inatoa majibu. Kuna mambo ya deni la taifa au msipoteze muda.
Sawa Kasama, sawa Kasama, tunapiga nondo. Nakwambia Dr. Chande, tunaanza na Chande. Chande tunakwambia upumbavu wowote utakotujia, sijui huyu huyu wauaji unaojua Chande, hakuna Mtanzania anaruhusiwa kumiliki risasi za moto. Ni serikali peke yao wana uwezo wa kumiliki risasi za moto, na wananchi walikufa kwa kupigwa risasi za moto. Sasa haitaki wala tochi ya kumurika, mambo ni yako wazi, yako wazi kweupe, inajulikana wao ni waliua na Samia ndo aliwatuma. Na Samia mwenyewe akasema, mimi mlitaka nguvu gani itumike dhidi ya kuwaua? Nguvu gani itumike? Na watu wamekuja kupindua serikali. Mtu unaenda kupindua serikali mikono mitupu, unaenda kupindua serikali mikono mitupu. Ndugu zetu walikuwa hawana risasi, hawana bunduki, wamekwenda mikono mitupu, alafu akaenda kuwapiga marisasi ya vichwa, kavunja mioyo, alafu akakuja kusema nguvu iliyotumika ni sawa sawa. Alafu Chande leo unaundishwa tume, unavyokuwa mwehu unapelekwa hati unaenda kuchunguza. Unachunguza nini? Askari kisha kwenda mpaka kwa Charlie Chaplin huyu Mwigulu Nchemba, nakasema sijalipa pesa zangu za kuua Mo 29, sijalipa pesa zangu. Akasema nilikuwa na dai 70,000, mmetuahidi kila siku tukiua mtatulipa 70,000. Sasa mnataka ushahidi gani tena Chande uliotafuta, uliojificha, na ushahidi wote uko wazi. Watu wamekufa chini ya 16,000 wamekufa, na idadi hawataki kuitoa. Hiyo aliyesema Tulia tu Ackson kasema watoto 16,000 wamekufa. Usimtafute mchawi Samia. Tulia nakwambia usimtafute mchawi. Mchawi ni wewe mwenyewe Samia, uliowaua wale watoto. Mshenzi wewe. Tena Samia tunakwambia ondoka hapo kwenye area yako. Tarehe 7 mwezi wa 7 tunakuja. Maneno marehemu Bwege, Bwege anakwambia tunaanza upya, tunakuja, tunaanza upya, tunakuja. Nchi yote tutaitia moto hii. Samia fanya bwana, tunataka katiba mpya sisi, tunataka tume huru ya uchaguzi, uchaguzi urudiwe. Usijiweke hapo kwa mtoto wa bunduki, uchaguzi urudiwe. Lissu atoke jela, Polepole atolewe, na wote waliotekwa kina Mdude nani wote waachiwe. Acha kutesa watu na macho yako mabaya kama komba. Siku hizi unavimba macho tu, toka ulipoua unavimba macho, macho yalikuwa mabaya, ulikuwa unarembusha jicho
Kula kungumanga. Tulia hapa, nakula kungumanga na rembua.
Ile sio kungumanga tena, naona pilipili manga ile. Macho yamevimba kama vile. Asanteni kwa kusikiliza, asanteni kwa kusikiliza. Endelee mengine jamani.
Chadema karibu.
Oh, habarini za usiku jamani.
Salama.
Mimi leo nina mawili tu hapa, ila kwa upande wenu naona kila kitu kimekaa sawa. Swali nani au pointi yangu ya kwanza ni kuhusu kampeni ambayo tulisema tutaanzisha ya Free Lissu.
Sijaona kama hiyo imepewa kipaumbele hata kidogo, ila ningependa tungeipa kipaumbele kama ile ya no reform no election, pia nayo ingesaidia au ingeweka hata kamwamsho fulani hivi watu tungeenda nayo. Ya pili, tarehe 24 Aprili tunapokea majibu ya tume. Vipi, yani tumejipanga vipi kuyapokea yale majibu? Kwa sababu tumeshaona yani kuna danadana zinapigwa hapa katikati. Sasa sisi kama wa sijui niliweke vipi, kama waathirika wa yale yaliyotokea hiyo tarehe 29, tumejipanga vipi kupokea majibu ya ndugu zetu walikopelekwa, kilichowakuta? Na hiyo pia sijaiona ikiongelewa. Ya kwangu ni hayo tu.
Nafikiri swala la Tundu Lissu linapigiwa nani, alijanyamaziwa. Nafikiri sasa hivi ndo lina nguvu. Kama hujafuatilia hicho kitu. Swala la Tundu Lissu lina sana sasa hivi. Na ukizingatia sasa hivi Chadema wamesharudi kwenye nani, kwenye platform. Kwa hiyo hatuna hofu sasa hivi tena kwa sababu sauti imeshaamka ya nani. Of course Watanzania wengi wanapaswa kupambania haki ya Tundu Lissu pamoja na wengine, lakini Chadema kwa kuwa wamerudi kwenye form, kwenye platform, nafikiri inatupa matumaini kwamba watawakereketwa wakubwa. Wananchi wanakereketwa, lakini kama ni kipenga kimepata mpigaji, umeelewa? Kwa hiyo tuendelee kuwa support, tuendelee kuwaunga mkono wale ambao mnataka kujiunga na Chadema. Nawaambieni hichi kitu kwamba tafadhalini supportini, maana ndio chama ambacho kimeonesha mwelekeo, kimeonesha kuwapenda wananchi, hawajaamua kununulika kama vyama vingine hivyo vya mahewa. Supportini Chadema, supportini your movement, mtakuja kunani kufurahi baadaye. Tunakoelekea mapambano yanaendelea kuwa magumu, yanaendelea kuwa makali zaidi, sijui unanisikia? Kwa hiyo inatakiwa kukaza pale ambapo tumepashikilia, tunatakiwa kukaza. Wanaharakati, msikae kimya na wala msinyamaze kimya. Nafikiri katika mahali ambayo nitakuwa mshikilie kwa nguvu zote na kwa wivu mkubwa sana ni kipindi hichi hapa. No retreat, no retreat, no surrender. We need to focus, we need to be one, kupendana na kushikamana. Sauti ya wanaharakati ina nguvu sana, inapenya mpaka kwenye nguzo za nyumba za Ikulu. Kwa hiyo ni kipindi ambacho tunataka kupambana sana. Mzee nani Sama, naombeni changieni, naombeni changieni hapo juu, changieni, tunamchangia ndugu yetu anaitwa Afrikana. Watu wote naombeni changieni, tumeshafika milioni 3, tunaelekea milioni 4. Naombeni changieni hapo juu, changieni, tunataka akafanyie check up dada yetu, tunahitaji akachunguzwe kwanza, sababu alikula vyakula vya wale ndugu, alikula chakula cha Farao. Kwa hiyo tuchangie. Damwana, nitakuwa utume mchango wako hapo kwenye hiyo line hapo. Ukituma hata euro 100 sio mbaya.
Yeah, my guys, how much do you want me to support them?
No, anything. Hata ukitaka euro 100, euro 700 tutashukuru pia.
Yes, are you crazy? I will try my best, but it's not 700. Are you crazy? No. Okay, bro.
No, I was just kidding.
I will try my best.
Just try.
I will try my best. Don't worry about that.
Ya, naangalia simu nyingine hapa, nasubiri muamala kutoka kwako.
Don't I will do it. Don't worry about that.
Sawa. Okay, Ushindi karibu.
Bro, kwema,
Mungu ni mwema kaka, karibu sana.
tunaendelea na gurudumu letu bila uoga. Muendelee kuambia watu, mwafikie, wazibue ngoma za masikio yao kwamba nchi hii imefikia hatua ambayo inatakiwa itetewe kwa namna yoyote, kwa kuwa watu ambao tunaona wanaojaribu kuzungumzia taifa hili ni mabogazi wa mwisho ambao hata shule amesikia kwenye magazeti. Mmoja akasema waandishi wa habari wa Mbeya Walisoma taarifa ambazo ziko kwenye magazeti kinyume na sheria, ndio maana tukawafunga. Nikajiuliza, je, aliyeandika ile taarifa kwenye magazeti au sisi tuliosoma tunatafutwa na sisi? Nikaona tafakari yangu itakuwa ni napoteza muda wangu, kwa sababu nitakuwa najibu mtu ambao ni tondogoso, yani ni jitu la mwisho sana kufikiria. Kwa cha kufanya, muda wa kukomboa taifa ndio umeshafika, na sisi tumevaa njuga na kuhakikisha tunalikomboa, kwa sababu hawa watu walikuwa wameibaiba sana kipindi kile mpaka wakanunua watu na kanunua bunduki za kwenda kutua. Sasa hivi sasa wamesharudisha. Muda wa kwenda kulikomboa ni lazima tuingie barabarani, lazima tuwalazimishe. Kama wana uwezo kuendelea kufanya walichokifanya tuone, lakini kesi alizokuwa nazo na mabaya aliyokuwa nazo, kila sekta inampigia kelele kwamba ameua watu, anaendesha vibaya taifa, mpaka wenyewe kwa wenyewe wanaanza kuumana. Kwa sasa huu ni muda wetu, mtoe sauti zenu kuambia Watanganyika kwamba ni muda wetu wa kwenda kushindikiza kile kidonda ambacho tumeshakichimbua, tuendelee kukitonesha vizuri ili sauti zitoke, kwa sababu watu wanaweza kusema tulifanya kwa bahati mbaya au kwa kubahatisha. Isiwe kwa kubahatisha tena, Bwana Ruvazi, hatujabahatisha, tulikuwa tuna nia madhubuti ya kukomboa taifa letu, na hapa tunarudi tena kuhakikisha tunalikomboa kwa mbinde, kwa namna yeyote, na kufanya kile tulichokifanya zaidi ya kile tulichokifanya, ili tuambie dunia na ulimwengu wote ujue kwamba Watanganyika wamedhamiria, wamekataa unyonge na kunyanyaswa kwa kila miaka. Tutaendelea kuandamana mpaka atakapoachia taifa letu, na hapo hatutoishia hapo. Tukimaliza lazima tumuulize mabaya yote aliyotendea Watanganyika na mabaya yote aliyofanyia ardhi ya Tanganyika kwa kuiuza bila idhini na kupoteza uhai wa watu bila idhini, kinyume na sheria. Kwa hiyo sasa tuko ground, hatutanii. Wakienda barabarani tuanze mtaani, wakienda mtaani tuanze barabarani, mpaka watuambie walikoificha. Nuru, nakushukuru sana, asante.
Shukrani sana.
Basi naweza
Marcus, ulishupanda na kushuka, upanda na kushuka kaka, karibu.
niko Mtimbira huku sasa, unajua network inakatakata Mtimbira Morogoro huku network inakatakata kidogo.
Huko kweli huko internet inasumbuaga sana kaka. Jitahidi sana utoke huko Mtimbila.
Ngoja nipambane pambane na angalia angalia mashamba huku sasa. Mimi nataka niwaambie tu Watanganyika, moja, hakuna wakati ambao wowote ulitangia hii Tanzania au Tanganyika imejitambua kwamba kuna wakati ambao hao waliojiita viongozi wana hofu kuliko sasa. Hakuna wakati wowote ambao taifa limepitia wanaojiita viongozi wanakataliwa na Watanganyika na Watanzania kuliko sasa. Yaani whether Watanganyika wanazungumza au hawazungumzi, ila wanajua kwamba wanakataliwa kuliko sasa. Pitia hata leo wamefanya hiyo nani yao sijui mamalishe sijui nani nani wao, kapitia mitandao ya kijamii walikomposti posti huko, kapitie, yani utaona tu, yani fanya tu research yako ndogo, utaona wanakataliwa kwa kiwango kikubwa. Tatu, hakuna kipindi ambapo hawa wanaojiita viongozi wanauoga, wanawaogopa wananchi kuliko sasa, na hiyo ni pointi kubwa sana kwetu. Yaani hawa watu wanatuogopa kwa kiwango ambacho si cha kawaida, kiwango kikubwa sana. Sasa we need to use that, lazima tutumie hiyo kwetu, hiyo ni leverage, lazima tuitumie hiyo, lazima tuitumie. Lakini pia hakuna wakati ambao hii nchi imebanwa na international nation, international corridors, EU, SADC na kwingine kote huko, wamewabana kwenye mbavu kuliko sasa. Hakuna muda wowote ambapo tulibanwa kama nchi na hizi nchi za nje ambazo wanatupa misaada na mikopo kama sasa, hakupo. Kwa maana tuna advantage ya kiwango cha hali ya juu ya kukomboa hili taifa. Yaani kama ni mwanamke basi, samahani kwa wamama, kama basi ni mwanamke mjamzito, basi uchungu Uchungu ndio upo sasa hivi. Yaani huyu mwanamke yuko leba, yuko tayari kujifungua, anahitaji mkunga tu wa kumpa maelekezo machache ili huyu mwanamke ajifungue. Yaani hili taifa lipo kwenye ujauzito wa kujifungua nchi mpya, Tanzania mpya, ambao kila mmoja ataweza kufaidi matunda. Umeona, kila mmoja ataweza kufaidi matunda. Kwa hiyo sisi ndio tuwe wakunga wa kwenda kuikomboa nchi, tuwe wakunga wa kwenda kusababisha nchi izae nchi mpya, tuwe wakunga. If we can afford to be wakunga, tukiweza kuwa wakunga, hii nchi inakwenda kukombolewa. Najua tuna maneno mengi, tunazungumza sana. Kuna mtu mmoja alikuwa nimemjibu kumwambia kila Mtanzania yuko na wish. We all have wishes. Tuna wish, na wish Samia afe, na wish Samia aondoke, na wish sijui CCM iondoke. Tuna wish, ila the wishes without action, hakuna wish itatimia, hata kwenye maisha yetu tu. Oh, na wish niwe tajiri, na wish niwe mfanyabiashara mkubwa, na wish niolewe, na wish sijui nioe, na wish niwe na familia. Hiyo wish bila ya action haitafanikiwa, haitafanikiwa. Kwa hiyo tunapaswa kutake action. Kimsingi tunapaswa kutake action kwa sababu hii nchi ipo kwenye mimba, ina mimba, huu ujauzito uko tayari kujifungua, na hii nchi iko leba tayari, uchungu umekamata kweli kweli. Ni sisi kuwa wakunga kwenda kusaidia hii nchi ijifungue mtoto ambaye kila mmoja atampenda. Shukrani sana. Mimi ni hayo mafupi tu.
Watanzania, Marcus, thank you so much my brother. Thank you so much. Ali Gazi, karibu. Ali Gazi, karibu. Jamani, tunamchangia Afrikana. Naombeni tumeni michango yenu kwenye nani, kwenye hiyo namba hapo juu. Tumeni michango yenu kwenye hiyo namba hapo juu. Leo sijapata mchango wowote kutoka kwa mtu yeyote. Mmesusa? Wapendwa, mmesusa? Fanya hivyo, sio sawa. Sio vizuri. Sio vizuri hivyo. Sio vizuri hivyo. Yaani tunatakiwa wakati tunasubiri tume ya uhalifu, wakati inajiandaa kwa ajili ya kuja kutoa ripoti ile ya kipuuzi, maana kwa introduction tu ambao ametuonesha leo inaonekana kabisa Chande amejiandaa kutulisha boko.
Constable Kenya